Kaka, habari ya sasa?
Salama salama, kwema.
Bwana, leo umeshinda mechi yako nyingine tena alama tatu.
Kama kawaida. Ndio.
Una mechi Babati ndio kituo kinachofuata na wewe Black Star. Awali tulisema Black Star ndo kama ameshikilia mafanikio yako. Unalizungumziaje hilo kwanza kabla?
Kama ulivyoona tulipokuwa Zanzibar, hasira zote zimehamia kwenye ligi na kwenye federation. Tumerudisha hasira zetu zote huku. Si hasira za ugomvi, hasira za kuchukua pointi tatu ili tumwangushe mtani. Sasa hivi ni pointi moja tu. Moja tu.
Ugomvi unaozungumzia wakati mmemchania mtani jezi
Unasemea wapi hapa?
Zanzibar kule mlimchania mtu jezi.
Zanzibar kule tangazo lilipita. Walitangaziwa kwamba hakuna mtu yoyote kuingia uwanjani na jezi ambayo sio ya Simba nyekundu.
Lakini
Na waliambiwa wewe ingia na nguo yote nyekundu tu, lakini usiingie na jezi ya Yanga mule.
mpira sio vita. Kwa hiyo mtu alikuwa haruhusiwi kuingia na mapenzi yake ya mpira.
Mpira sio vita kweli. Mpira ni dakika 90. Vita yetu sisi wana mpira sisi wana soka ni vita dakika 90 tu. Tukiwa nje, maana ukiangalia pembeni hapa kuna shetani wa Yanga anahojiwa.
Ndio.
Alikuwa kwenye mechi yetu, wala hakuna shaka kabisa.
Ndio.
Ila kwa sababu ile ilikuwa tangazo kabisa, fainali sio ligi, sio NBC.
Sawa.
Fainali ni fainali.
Ndio. Sawa.
Unapambana na nchi nyingine, sio timu ya nchini hapo hapo, ni nje ya nchi.
Ndio.
Sasa tunapotangaziwa tuingie na nyekundu mule, lazima utii sheria.
Sawa. Una mechi inayofuata unaizungumziaje kuelekea labda wewe kama shabiki, mchezo unaofuata umetoka mbali kuifuata Simba yako. Una lipi la kusema?
Mechi inayofuata sasa hapa sasa tunaanza kupumzika sisi mashabiki. Nafikiri timu italala kule. Tunaondoka kwenda Manyara, Babati pale.
Babati.
Twende tupige kambi ya siku mbili.
Sawa.
Kesho tarehe 29, 30, 30 mechi Singida sasa kule ndio nyumbani kwetu kabisa. Hapa tumewaelekezea kidogo. Ila Babati ndio nyumbani.
Inasemekana kuna penalty mbili leo. Refa amewabeba.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna faulu iliyotokea ya penalty pale. Ilikuwa faulu ya kawaida sana tu. Na refa ndio maana akaona kwamba pale hamna kitu. Kwa hiyo hapakuwepo faulu yoyote ya ajabu.
Steven Mukwala man of the match na ndo kawapa goli la ushindi. Unamzungumziaje kwa leo?
Steven Mukwala bwana, nilimsema tukiwa Zanzibar nikasema hivi, huyu bwana ukitoka pale kwetu Misenyi kuelekea Kampala ni kilomita 240 tu.
Ndio.
Lakini Steven Mukwala kazi anayoifanya anatetea nchi yake ya Uganda pamoja na Tanzania kwa sababu ni jirani. Naona anapambana kufa na kupona, na kocha wetu Fadilu anamtendea haki Steven Mukwala pamoja na Joshua Mutale, wote ni majirani wa Tanzania wote. Kazi wanayoifanya ni ya leo moja, na hajawapendelea kuwapa na kuwaanzisha kwenye mechi. Hata Zanzibar umeona matokeo yote ni Mukwala pamoja na Joshua Mutale. Na leo ndio hivyo hivyo, umeona Joshua Mutale kazi nzuri kafanya, Mukwala, Steven Mukwala katupa pointi tatu za msingi kabisa ili tuweze kupambana na mtani wetu. Yaani hapa timu ni mbili sasa hivi. Tunamtafuta huyu mtani wetu abaki nafasi ya pili kwa uhakika, si tuende ligi ya mabingwa vizuri sana.
Elie Mpanzu kwa game mbili za nusu finali na finali hakuwa na kiwango bora sana, na game ya leo tunaona kama ilikuwa inamkataa fulani hivi.
Elie Mpanzu kuna jinsi walivyomkamia kamia sasa hizi mechi zote hizi kuanzia nusu finali na nini, finali ya kwanza na ya pili, kuna jinsi walipostiana video wakaona ni mtu hatari sana. Na sasa kwa sababu ana mechi nyingi za kucheza, lazima acheze kwa tahadhari ili ajipange upya, ajue jinsi gani ya kuwakabili maadui zake wanaomtafuta, kwa sababu mchezo wake ni wa akili sana. Sasa walishajua yeye si mtu wa kubutua, anatembea na mpira. Sasa ndio maana unaona sasa wanamkaba watatu wawili, watatu wawili, ukimkaba mmoja uponi. Ndio unaona sasa kuna jinsi alivyo ruzi kidogo.
Tukutakie safari njema kuelekea Babati, na tukimaliza hapo ndo unasafiri kilomita zako kurudi mkoani.
Asante sana. Nikitoka Babati hapo ni moja kwa moja kwenda Bukoba Misenyi.
Unarudi Misenyi.
Narudi Misenyi.
Basi kila la heri na safari njema.
Shukrani sana.